Akizungumzia chanzo cha ugomvi hadi mwanaume huyo kuamua kuchoma nyumba moto, mhanga wa tukio hilo aliyefahamika kwa jina la Bi Janet Ngimbuzi amesema
Kuoana. Akasema sawa, tuachane mimi na wewe kwa ajili ya vitu vidogo waume zako. Nikasema sio waume zangu, ni wateja. Nikasema basi mimi na wewe kuanzia leo iwe mwisho. Akasema iwe sawa tu, maisha mema mwenzangu, si umenikataa. Alivyotoka nimekaa kaa kidogo, nashangaa mtoto anakuja anakimbia, mama, nyumba inaungua.
Baadhi ya majirani na mashuhuda wa tukio hilo wamesema kuwa uamuzi wa mwanaume huyo kuchoma nyumba moto umekuwa na athari kubwa, na kisha kuiomba serikali kuchukua hatua kali zaidi kwa kijana huyo.
Kulala nikasikia kelele za watu wanapiga kelele, wanasema kuna moto, kuna moto. Nikatokea hapa. Tulivyofika hapa kweli watu tulikusanyika kwa wakati, tukaanza kuuzima huu moto, lakini bahati mbaya chumba kulikotokea moto kweli hatujaokoa hata kitu chochote kile. Vitu vyote karibu vyote vimeungua. Watoto walivyosikia kuna moto wabidi watoka wanakimbia nje.
Mpangaji wa hapa ndani. Wasia wangu kwa vijana kwamba vijana, hebu jaribuni kucontrol hisia zenu. Watu tujui sisi tunalala wapi, hatujui vyombo vyetu vimeharibika. Maisha yenyewe Januari hii watu tunataka tupeleke watoto shuleni, lakini tunaanza kuhangaikia vitu vingine.
Kwa upande wake, Bi Elizabeth Mlowe ambaye ni mwenyekiti wa mtaa wa Idundilanga mjini Njombe amelaani kutokea kwa tukio hilo, huku akieleza jitihada za kumsaka kijana huyo aliyechoma nyumba moto zinaendelea.
Watu wamejitolea kwa wingi, jeshi la zimamoto wamejitoa kwa ajili yetu, tunashukuru sana. Lakini cha pekee tunamshukuru sana Mungu, pamoja ni tukio zito, watu hawajaumia kwa namna yoyote ile. Nguvu kubwa ni kwa jeshi la polisi, sisi tunawategemea sana, tutafanya nao kazi kwa ukaribu kuhakikisha hilo linatokea.
Hili swala mimi naona wa kwanza kupewa nani elimu ni mwananchi mwenyewe, kwa awasikilize watu wa wahudumu wa.
Nikiripoti kutoka katika maeneo haya la halmashauri ya mji wa Njombe mkoani Njombe, ni mimi Alphonse Mchucha wa ITV.